Nabii Nuhu vile vile Allah alisema kumwambia Allah, sikiliza Nabii Nuhu dua yake, qala rabbi la tadhar ala al-ard wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Sikiliza hii dua, ya Rab, usiache katika mgongo wa ardhi hii, la tadhar ala alkafirina, usiwache makafiri, min alkafirina dayyar, iwe ndo sehemu yao ya nyumba hii dunia hii. Innaka intadharhum yudillu ibad, ukiwaacha watapoteza waja wako, wala yalidu illa fajiran kaffara. Allah anasema vipi? Wa uhiya ila Nuh, tukampa wahi Nuh, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, hawatokuwa na imani tena watu wako baada ya dua yako hiyo. Basi hao watu wako wallahi hakuna atotokea tena akasema mimi ni kuamini, ni muamini Nuhu, hatotokea illa man qad amana, isipokuwa katika wale waliokuwa washaamini tayari, wale waliokuamini kabla hujaomba hiyo dua, wale ndo wale wale. Baada ya hiyo dua hakuna mtu atakayekuja kutokezea tena atakuwa na imani. Fala tabtais bima kanu yafalun, usikate tamaa na kile ambacho wao wamekifanya. Allah akamwambia wasna'il fulka biayunina, tengeneza jahazi, wa wahyina, fuata wahi yetu, wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun, usinijie mimi unakuja kuwaombea msamaha wale watu ambao nishakwambia wataangamia. Usije ukaniombea msamaha kwao, ukanihutubia dhidi ya watu wale. Wayasnau lfulk, katengeneza jahazi Nabii Nuhu. Kullama marra alayhi almalau min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun wasawfa ta'lamuna man yutihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim hatta idha jaa amruna wa farat tanur. Mwenyezi Mungu akaileta mvua sasa, baada ya kuwa wao tayari washaambiwa wapande jahazi. Hatta idha jaa amruna wa farat tanur qulna ihmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl, pakia katika jahazi yako kike kiume, waache watu ambao tayari washatanguliwa na kauli kwamba hao wataangamizwa, au waache. Waman amana wama amana maahu illa qalil, na wenye imani panda nao katika jahazi hiyo, lakini hawakuwa na imani isipokuwa watu wachache tu. Faqala rkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, pandeni kwa jina la Allah itembee na kusimama kwake jahazi. Inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, jahazi ikaondoka pale, Mwenyezi Mungu akaleta maji, kwa hiyo maji yale yakachukua jahazi yakagharakisha watu. Tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunay. Sasa Nuhu akamwona mtoto wake yule anakimbia, yani mtoto alikuwepo ndani ya jahazi, huyu mtoto amechupa kutoka katika jahazi anakimbia sasa, anakimbia sehemu labda pengine na hii jahazi huenda ikaja ikagharikishwa na maji ikawa ndio yale yale tu. Kwa hiyo bora mimi nikimbie kule juu ya milima aliko mama. Mama yake alikuwepo juu ya milima, hakutaka kupanda jahazi. Kwa mtoto yule akawa anakimbia, yule mtoto alikuwa jina lake Kanaa. Nuhu akamwita mwanawe fi ma'zilin, yuko kwa mbali kabisa. Ya bunayya, wewe mwanangu, wewe irkam ma'ana, njoo upande na sisi huku. Wala takum ma'al kafirin, usiwe nao watu makafiri. Mtoto kamjibu, qala saawi ila jabali yasimuni min alma, mimi ninakwenda kupanda lile jahazi nitaokoka kutokamana na maji. Qala la asima alyawm min amri llahi illa man rahim. E mwanangu wewe, hakuna leo wa kurehemewa, hakuna leo wa kupata nusra illa man rahim, isipokuwa yule aliyepewa rehema na Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu alipoona hiwar baina ya Nuhu na mtoto wake, alichokifanya Allah, wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, Allah lilileta wimbi, wimbi lile likapiga lile jahazi limeenda mbali, alafu wimbi lile limetoka kupiga jahazi likamchukua ule mtoto, hajafika hata kwenye majabali, piga na Pigwa na mawimbi kule na kule, karembewa rembewa mtoto, kafa mbele ya safari huko. Nabii Nuh, wanada Nuhu rabbahu ya rabbi inna bni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ya Rabb, uliniambia mimi hutuwachukua watu wangu, wa ahlaka, wapakie watu wako, illa man sabaqa alayhi alqawl, isipokuwa uliotanguliwa na kauli tu. Inna bini min ahli, mwanangu yule ni katika watoto wangu, umemchukua ya Rab. Vipi ya Rabbi unamchukua? Yupo kwenye jahazi Nuhu, ameona ile hali inayotokea. Miadi yako ya kweli, wewe ni mbora kutimiza uadilifu. Allah akamwambia innahu laysa min ahlik, yule si katika watu wako, si katika watu wako. Amekuasi amri yako, hakufuata agizo lako, anataka kukuingiza wewe katika mambo huna ilmu nayo, ukatukufuru sisi, ndio maana tumemuondoa. Muone Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kupewa watoto dua panahitajika, ndio maana kuna dua tokea kule mwanzo, Allahumma jannibna wa jannib ash-shaytana ma razaqtana, kule toka watu wanakutana, mke ana ujauzito, Allahumma habli min as-salihin, Mungu nipe katika watoto wema, Mwenyezi Mungu nipe kizazi kilicho bora. Yote ni dua tunaomba mpaka mtoto anafanyiwa yote yale. Kwa sababu gani? Tunajikinga na watoto wabaya wasije wakaja wakaleta vita baina ya familia au wakamtafutia mzee matatizo.